Shindwe pia yeye amiliki. Mteteni Yesu na kumtumaini, nguvu zetu za mwili hazitatufaa. Silaha za Injili vaeni daima, hata mkiomba msirudi nyuma. Mteteni Yesu, vita vita koma. Leo hofu ya vita, kisha ni ushindi. Kwake yule mshindi atavishwa taji, kutawala milele pamoja na mfalme. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa upendo, Mungu wetu wa huruma, Mungu wetu uishie milele, wewe uliyekuweko, unayeendelea kuwako na utakaye kuweko. Tunajinamisha asubuhi ya leo tukiwa na mioyo iliyojawa shukurani, tukiwa na mioyo iliyojawa sifa, lakini tukiwa na moyo ambao unatambua mamlaka na uweza utokao kwako. Tazama wewe Mungu umepata kuziumba mbingu, lakini ukaziumba nchi, lakini ukaviumba vile vyote vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini yote katika yote ikiwa ni wewe ukitaka kila kile ulichokiumba kiweze kukutukuza na kuona ukuu wako na uweza wako ulivyo wa ajabu mno. Tazama wewe pamoja na kuviumba vyote umempa mwanadamu apate kuvitawala, lakini mwanadamu huyo pamoja na kuanguka katika uovu, kwa kuwa ulimpenda na ulimfahamu na ukamjua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Tazama ulimtoa mwanao Yesu Kristo akawe mkombozi na msaada wa maisha yake, na alipokufa msalabani, tazama Baba, mwanadamu alipata kukombolewa na kuwa amepona katika uovu ule. Tazama ni siku nyingine mpya ambapo tunaendelea kukutukuza tukikuabudu na kukushukuru kwa kile kibali ambacho umekitoa machoni petu. Tumekiona na ndio maana tumekuja ndani ya nyumba yako, kwa sababu wako walio wengi ambao wameutamani wakati kama huu, wameyatamani majira haya, wamezitamani saa hizi, lakini Baba haiwezekani tena katika maisha yao, bali wewe umefanya kwetu ukiwa unalo kusudi la kwamba tuje ndani ya nyumba yako tupate kukusikia na kuona ni nini hasa unataka katika maisha yetu. Tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya siku zilizo nyingi ambazo umetupa, lakini umetujalia kuzihesabu, kwa maana Baba wewe umezifanya ili mwanadamu apate kujifunza kupitia kwazo. Tazama, pamoja na kwamba tumepitia yaliyo mengi, tumepitia dhiki, tumepitia shida, tumepitia kuugua, tumepitia kuuguza, lakini Baba tazama, wewe ukuu wako umeendelea kubaki pale pale na umeendelea kudhihirika, maana katika nyakati hizo zote Baba wewe hukutupungukia wala hukutuacha, kwa maana ya kwamba umesema wewe ni Mungu ambaye tunatakiwa kukuita nyakati zote, nyakati za shida, lakini na nyakati za raha Baba, ambapo tumekuwa tukilitaja jina lako, hujatupungukia.
Lakini Bwana, wewe umeendelea kuwa mchungaji wetu, na kandoni mwa malisho yako Baba tumeendelea kujongea, tukitegemea kupata chakula cha kiroho, tukitegemea kupata pia chakula cha kimwili ambacho Baba kupitia kwacho tumekuwa tukijengeka katika mwili, tumekuwa tukijengeka katika roho, ili Baba utukufu wa Kristo uendelee kudhihirika katika maisha yetu. Tazama, kupitia siku hii mpya tunaendelea kuwaombea wale wote wenye shida mbalimbali, wagonjwa, yatima, vilema, wasiojiweza, akina mama wajawazito, lakini Baba waliopondeka mioyo, waliokata tamaa. Baba, tukiamini ya kuwa tunapoomba liko tumaini katika wewe, wale walio wagonjwa utawaponya, waliokata tamaa Baba utawaganga mioyo yao, lakini utawaimarisha, wataweza kusimama upya na kunyanyuka, maana wakijua Baba liko tumaini katika wewe. Lakini asubuhi ya leo pia tunaomba pia kwa ajili ya kazi yako iliyo njema ya wokovu uliokwisha kuianzisha. Tazama Baba, kazi hii imekuwa ikisimamiwa na mpendwa mtume wetu mkuu ambaye tunaendelea kumwombea, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, yuko mtume wetu wa eneo. Lakini Baba, hatuchoki kuwaombea pia maaskofu wetu, makasisi wetu wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, wapendwa mashemasi, wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule, ambao wewe Baba chini ya mwamvuli wa mtume mkuu ulikwisha kutuchagua na kutuweka ya kwamba tuendelee kujifunza ile injili ambayo ni ya utume, ambayo wewe Kristo alikwisha kuianzisha, lakini lengo na makusudi ikiwa ni ulimwengu mzima wapate kukombolewa kupitia kwa yeye, kwa maana injili hiyo ni uweza wako Baba uletao wokovu. Tazama, kupitia siku ya leo, unajua fika tumekuja ndani ya nyumba yako, lakini tunao utiari wa kulipokea neno lako na kulisikiliza na kusikia ni nini hasa yaliyo maonyo yatokayo kwako, lakini nini hasa yaliyo mafundisho yatokayo kwako. Basi Baba, tunakuomba uendelee kutufanya kuwa wenye utiari, kuwa wenye usikivu, ili Roho wako apate kudhihirika na wana wako wapate kusikia kile ambacho Roho asubuhi ya leo atakwenda kuliambia kanisa. Lakini Baba, tuwapo katika ibada hii tunaendelea kuomba amani katika familia zetu, katika jamii yetu tunayoishi, lakini zaidi ya yote katika nchi yetu ya Tanzania, tukiomba uendelee kutupigania, uendelee kutulinda na kutusimamia. Lakini tukiomba kwa ajili ya wale wote wanaotutawala, kuanzia mpendwa rais wetu wa Tanzania, lakini wale wote ambao amewateua, wale wote ambao tumewachagua, basi Baba, wote kwa pamoja wakapate kuwa na mshikamano, wakapate kuwa na ushirikiano, maana wanapostawi katika hayo, tazama yako maendeleo, uko uweza ambao utakuja ndani yao watakaouleta kwetu sisi. Hakika sifa na utukufu mwisho wa siku tunavirudisha kwako Baba, kwa maana ya kwamba wewe umefanya kupitia wao. Tazama Baba, unajua fika wako wana wako wengine wako njiani wanakuja, tunakuomba uweze kuwaongoza vyema wafike ndani ya nyumba yako, na ikikupendeza tuanze ibada hii itakayokuwa imejaa mafundisho kwa pamoja, na ikikupendeza tuikamilishe kwa pamoja, maana kila ambalo litakuwa na mwanzo, wewe Baba umesema linao mwisho. Tunapokuwa tunafikia mwisho wa ibada hii, basi kila mmoja wetu awe amepata kile ambacho wewe umekikusudia kiweze kujengeka katika ufahamu wake. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii ya pili na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu mkuu. Salamu hizi zitukumbushe umoja wetu, mshikamano wetu, lakini na upendo ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha miongoni mwetu. Tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Waraka ni wa kwanza kwa mtume Paulo akiwa anawaandikia Wakorinto, sura ni ile ya kwanza, na tutasoma mstari mmoja tu wa 24, na kwa msaada wa Bwana basi nitasoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kusanyiko tukae na tuimbe wimbo wa 20 fungu la kwanza tu. Baada ya hapo tutasikiliza mafundisho ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako ni Sikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni ambao tumejumuika nao kwenye ibada hii ya pili, lakini bila ya kuwasahau wale wote ambao wamekuwa na desturi ya kutusikiliza kwa njia ya redio ama wengine wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya mitandao, hasa YouTube ambako tunaweka mahubiri yetu ama mafundisho yetu ya kila Jumapili na kila ibada nyingine zote ambazo zinafanyika kwenye kusanyiko la Kayanga. Niungane nanyi nyote kwa pamoja niendelee kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa siku hii ya leo, lakini ametupa kibali cha kuiona siku hii ya leo, na kibali hiki kimetuongoza vyema kuja ndani ya nyumba yake kulisikiliza neno lake na kusikia hasa kupitia mafundisho ni nini hasa anataka tuweze kuishi na kuenenda katika wakati huu mpya wa maajilio ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo. Kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi ambacho Injili ya Kristo tunatakiwa kuitafuta kwa nguvu ziwazo zote ikiwezekana kuliko wakati mwingine wote ambao ulikwisha kupita. Kwa sababu majira tulio nayo, kama ambavyo mmeshuhudia na ninyi mashahidi, kwamba tuko katika majira mapya, lakini tuko katika wakati mpya. Lakini katika nyakati hizo Mtume Paulo bado anapoandikia wa Tesalonike anasema ya kwamba hakuna wakati udumuo, nyakati zote ni za kupita. Na nyakati hizo zinapopita, katika Mhubiri 3 unaposoma sura ile mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 9, anatuambia kwamba kupitia nyakati hizo tunazozipitia tunajifunza nini. Nyakati hizo amekwisha kutuambia kwamba hazidumu, lakini huko anatuambia kwamba nyakati hizo tunapozipitia zisizodumu tunajifunza nini. Kumbe hii tunatakiwa ama inatakiwa itujenge sisi waamini wa Kristo ya kwamba nyakati tunazozipitia zinatufundisha, na nyakati ambazo tunazipitia tujue ya kwamba ziko nyakati ambazo zitapita na yako majira ambayo yatakuwa ni mapya. Na ndio maana Jumapili ya leo mimi siwezi nikasema ya kwamba ni wakati ambao labda unaonekana ni mbaya. Hapana. Kwa mtu ambaye anatambua leo tuko katika majira mapya, tuko katika majira ya mvua. Na katika majira ya mvua hatuachi kumtafuta Mungu. Ni sawasawa tu na Mungu anaposema ya kwamba tumtafute nyakati zote, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Katika macho ya kawaida kwa sisi tulioko mjini tutauona wakati huu ya kwamba ni wakati usiofaa. Lakini tukumbuke ya kwamba hata kama tunaona kwamba ni wakati usiofaa, Mungu mwenyewe amekwisha kusema ya kwamba tumtafute wakati hata usiofaa. Wakati usiofaa katika macho yetu ya kibinadamu ni wakati huu wa mvua. Utaangalia leo hii kuna mtu unaweza ukitoka hapa ukamuona ni mwamini, ukamuuliza mbona ukuja kanisani? Jibu atakalo kujibu atakuuliza mvua ukuiona? Yaani naye hata kujibu jibu ambalo ulitegemea kujibu kwamba kwa sababu ya mvua, atakujibu hivi kwa swali, kwani mvua ukuiona? Kwa maana ya kwamba atakuwa anamaanisha kwamba mvua ndiyo imemzuia wakati mwingine asije kwenye nyumba ya ibada. Lakini nirudie kujenga kwa maneno haya. Mungu mwenyewe anasema nini? Tumtafute kwa wakati unaofaa na wakati usiofanyaje? Usiofaa. Kwa nini anataka tumtafute katika nyakati hizo? Kwa nini anataka tuje katika ibada? Ibada utaangalia tunapokuja katika ibada ni kusudi la Mungu na ni maelekezo ya Mungu, sio maelekezo ya mchungaji, sio maelekezo ya mtume, kwamba mtume wetu ndiye aliyepanga, labda mtume wetu mkuu, mtume wetu wa eneo, mtume wa wilaya, kwamba tuwe na ibada kwa kila Jumapili. Hapana, sio mapendekezo yao. Haya ni mapendekezo ya Mungu mwenyewe, kwa sababu amekwisha kutoa maelekezo wakati ule anampa Musa amri katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Anazungumza nini? Ya kwamba tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase. Yuko mtu ambaye anaweza akaniuliza hapo hapo ninapozungumza hivyo, kama tungelikuwa labda ni semina, akaniuliza kwamba sasa kama tunaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, ni kwa nini wako watu ambao wanasali siku labda Alhamisi, wengine Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili? Majibu yake ni rahisi.
Siku hizi tunazoziona ni mpango wa Mungu. Mungu alipokuwa akiumba ulimwengu, aliumba ya kwamba siku ya kwanza alikiumba hiki, na siku ya pili hiki, siku ya tatu hiki, mpaka siku ya sita anapomuumba mwanadamu, na siku ya saba akastarehe. Ni sawa sawa, Mungu alizianzisha siku. Lakini je, nikuulize swali dogo ambalo nawe unatakiwa kujiuliza kama ufahamu wako ni mpana, unataka kuelewa kiupana upana. Je, Mungu alipoziumba siku, siku zile zimetajwa kwamba kuna siku ambayo ilikuwa inaitwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, iko na Alhamisi mle. Mimi ninaposomaga Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo, naona anataja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hazijatajwa kwa majina kama sisi ambayo tumeyapwa. Na ndiyo maana Yesu Kristo kwa baadhi ya wanafunzi wake walimuuliza juu ya baadhi ya mambo, yakiwepo juu ya baadhi ya kuzitambua siku na anazionaje siku. Majibu aliyowapa, aliwaambia kwamba hatuwezi tukafungwa juu ya siku. Ni majibu ambayo ni mepesi kabisa. Tunatakiwa kutambua ya kwamba tunapoizungumza neno Sabato ni utaratibu wa mwanadamu, ndiye amejiwekea kwamba mimi leo hii Sabato yangu ni siku ya Ijumaa, Sabato yangu ni siku ya Jumamosi, Sabato yangu ni siku ya Jumapili. Na ziko dini nyingine utasikia wanajiita wa Sabato, wanasali siku ya Jumamosi. Lakini hebu tuende katika ufahamu wa kawaida. Tungelikuwa tunahesabu kwamba ni mtu gani mwenye uhalali wa kutambua siku yake kwamba ndiyo Sabato. Yaani tukasema sasa tunaenda na Mungu afu tulinganisha na wanadamu ambao walijipangia pangia. Tungeweza kusema siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa ndiyo siku ya Sabato. Kwa sababu ukizungumza siku ya Jumamosi ni siku unaona kabisa juma la kwanza, siku ya kwanza. Jumapili leo tungesema ni siku ya pili. Jumatatu ni siku ya tatu. Lakini ukiangukia Ijumaa, basi tungeweza kusema ya kwamba yule anayesali Ijumaa kwa kuwa yeye alijiwekea utaratibu wa hivyo, basi ndiye anao uhalali. Lakini haiko hivyo, ni utaratibu tu binadamu tumejiwekea kwa sababu ya mapokeo. Na ndiyo maana Kristo alizungumza akiwafundisha wanafunzi wake kwamba wasifungwe na juu ya habari ya siku. Siku zote ni za Mungu. Ukiamua Jumatatu muabudu Mungu ni sawa sawa, Jumanne ufanye ibada ni sawa sawa. Hatufungwi na habari ya siku. Lakini Wakristo walio wengi ulimwenguni tumekuwa tukitumia Jumapili kama sabato yetu, kama siku ya kumwabudu Mungu, tunalitimiliza lile ambalo ni agizo lake. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tunakuja kwenye ibada takatifu. Sababu ya pili, nataka nikupe sababu kama mbili au tatu. Sababu ya pili, tunakuja ibadani kwa sababu tunayo kiu na shauku ya kuja kutekeleza yale Mungu ambayo alikwisha kuagiza. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni vitabu ambavyo ukisoma Biblia ya kawaida, kuna Biblia, unajua Biblia sasa hivi kuna Biblia ambazo zina Viswahili vyepesi vyepesi, lakini Kiswahili kile waandaaji wa zile Biblia wanakuwa wanataka msomaji apate kuelewa zaidi na zaidi. Biblia ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati inakiita kitabu cha sheria. Katika kitabu kile cha sheria ama Kumbukumbu la Torati, unaposoma sura ya 16 inafundisha juu ya habari ya kuja mbele za Bwana. Kuja mbele za Bwana katika kitabu kile, Musa alipokuwa anafundisha ile agano ama alipokuwa anasema ni sheria, kwa sababu watu wanasema ni sheria za Musa. Alipokuwa akifundisha, alikuwa akiwafundisha watu kuja mbele za Bwana na kumletea shukrani ambazo zimeambatana na dhabihu, zimeambatana na sadaka. Sadaka ambazo kipindi hicho au nyakati hizo walikuwa wanatoa kama kafara, wanatoa wanyama na kuwachinja, sadaka wakati mwingine za kuteketezwa. Walikuwa wakienda katika sehemu ambazo zilikuwa zimeandaliwa, wakiweka labda ni wanyama ama ni damu wakachinja, ama sadaka zile wakiziteketeza, basi moshi unapokwenda juu, kwa imani yao walikuwa wakiamini ya kwamba sasa moshi unapokwenda Mungu anazipokea sadaka zetu. Ndiyo maana tunakuja ndani ya ibada takatifu, kwamba ni agizo la Mungu tuje ndani ya nyumba yake, lakini tuzilete shukurani, tuje kumshukuru, tumtukuze, lakini tumtolee sadaka pamoja na dhabihu. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu kwa ufupi tu, mimi nakupa mambo matatu, lakini ziko sababu nyingi kadha wa kadha ambazo kama utakuwa mtu mfuatiliaji mzuri wa mafundisho haya mara kwa mara huwa ninazitoa. Jambo la tatu kwa leo nimalize nalo, tunakuja kanisani ama kwenye nyumba ya Mungu kuisikiliza Injili. Injili, angalia, hii imeanzishwa na Kristo. Lakini kabla ya Kristo na watu baadhi walikuwa wakisikiliza Injili. Injili yalikuwa ni mafundisho. Na ndiyo maana unaposoma Biblia katika kitabu cha Warumi, Injili anaisemeaje? Kwa nini tunakuja kusikiliza Injili? Ili tusaidie nini Injili ambayo tunaisikiliza? Kwa sababu ilikuwa ni desturi. Hata Kristo alifundisha Injili, hata kabla ya Kristo Injili ilifundishwa.
Injili maana yake ilikuwa ni nini? Unaposoma katika kitabu cha Warumi, Mtume Paulo anapoandikia Warumi sura ile ya kwanza kabisa, ukienda mbele katika mstari wa 16 anasema ya kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Nirejelee tena nikupe mfano mdogo tu au nikupe habari ya Biblia ile mpya. Siku hizi nimekuwa nikipenda kusoma Biblia ile ya Kiswahili cha kisasa. Pale unaposoma mstari huu inaposema ya kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu katika Biblia ya kawaida. Biblia ya kisasa inasema injili ni uwezo wa Mungu uletao ukombozi. Yuko mtu ambaye ukimwambia nini tofauti ya wokovu na ukombozi atashindwa kutofautisha. Kumbe ukija kuangalia ni jambo moja tu, lakini sema tu limeletwa katika lugha mbili tofauti. Yule anayesema ni ukombozi anakutakia wewe uweze kumuelewa zaidi kwamba nini maana ya injili. Ukombozi kama tunavyojua ni kukombolewa. Injili inapohubiriwa kuna watu wanakombolewa. Injili inapohubiriwa kuna watu wanaponywa. Ndio ukombozi huo. Kuna watu wanasikia injili wanabadilika kutokana na matendo yao waliokuwa nayo. Kwa sababu kupitia injili kuna watu inawezekana ninaweza nikafundisha labda kupitia injili juu ya habari ya kumtolea Mungu. Kuna mtu alikuwa hamtolei Mungu, hamletei Mungu dhabihu, hamtolei Mungu sadaka za kawaida, hamtolei Mungu zile zaka fungu la 10, ama sisi katika kanisa jipya la Kikristo tunasema mavuno. Lakini kupitia injili endapo tukifungua amekombolewa, tukifundisha amekombolewa, amepata kujua. Huo ni wokovu, ameokolewa katika kile ambacho alikuwa akijui, kwenda sehemu ile ambayo alikuwa anaitarajia kuijua ama alikuwa haifahamu. Hiyo ndiyo maana tunakuja ndani ya ibada kila mara, tunakuja kupokea injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na Mtume Paulo wakati anawaandikia Warumi anazungumza nini? Anasema ya kwamba katika mstari wa 16 anaanza kusema ya kwamba kwa maana sionei haya injili. Haionei aibu. Unaposoma ile Biblia ya kawaida pia inasema sionei aibu. Haionei aibu kwa sababu anajua ya kwamba akionea aibu kuna watu hawatakombolewa kupitia injili hiyo. Ndiyo maana Mtume Paulo alikuwa akijaribu sana kuwafundisha makundi mbalimbali, wa Korinto, Warumi, si wa Tesalonike, watu gani na watu gani, ili wapate kumuelewa kwa mifano mbalimbali na kwa kulinganisha wakati ule wa Kristo. Kwa sababu aliona ya kwamba hawa watu walikuwa wanahitaji msaada wa kukumbushwa, na sio kwamba hawa watu walikuwa sio Wakristo. Na ndiyo maana injili leo hii inahubiriwa kwa watu ambao ni Wakristo, watu ambao wamekwisha kumfahamu Kristo, kwa maana ya kwamba kuna mambo bado wanayo shauku ya kutaka kuyafahamu, lakini watayafahamuje? Ni kupitia injili. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, bado injili hiyo hiyo inapohubiriwa ni kwa mtu ambaye ana utiari, mtu ambaye amejipanga, mtu ambaye amejitayarisha, mtu ambaye amekubali kunyenyekea. Ukisoma Biblia pia katika kitabu cha Isaya ukaenda sura ile ya 61, nitaomba nitafute haraka haraka hapa nikusomee kidogo, mstari wa kwanza, fungu la kwanza. Anazungumza juu ya injili iko kwa ajili ya watu gani? Anasemea kwamba injili iko kwa ajili ya watu ambao ni wanyenyekevu. Katika lugha ya kawaida, watu ambao ni watiifu, yani wako tayari, wamejikana, wako tayari kufuata, wako tayari kupokea kile ambacho watapokea ili waweze kuipokea injili. Kwa lugha nyingine tuseme watu ambao wana imani. Katika kitabu hicho cha Isaya unaposoma ile sura 61 mstari wa kwanza anasema Roho, huyu ni nabii Isaya alipokuwa akizungumza juu ya kuhubiri injili, habari njema ya ukombozi. Anasema Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari iliyo nini? Iliyo njema. Kumbe unagundua injili ambayo hii ni habari iletayo wokovu. Tumekwisha kusikia huko uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kumbe habari hii iliyo njema na uwezo wa Mungu uletao wokovu unahubiriwa kwa watu ambao ni wanyenyekevu. Kama tunavyojua, mtu ambaye ni mnyenyekevu huwa anapokea kitu ambacho ataambiwa, kama anaona kina manufaa kwake atapokea. Lakini mtu ambaye siye mnyenyekevu, nitumie lugha ya kwamba mtu ambaye siye mtiifu, tuchukulie mfano kwa wale watu ambao labda wana watoto wadogo, ni wanafunzi kule mashuleni, utaangalia huwa tunasema ya kwamba tunawapeleka watoto shuleni ili wapate kufundishwa na walimu juu ya mambo ya elimu ya kidunia na wapate kuenenda na maisha ya kidunia, Waweze kupata kuelewa. Lakini wanapokuwa wamewafundisha, angalia watoto hawa kwa kadri ya kukua kwao huwa wanabadilika kwa sababu ya yale mafundisho ambayo wanayapokea. Na ndiyo maana huwa tunamfananisha mwamini ambaye ana mazoea, anapenda kuhudhuria ibada za mara kwa mara, sawa sawa na mwanafunzi. Mwanafunzi ili aweze kufaulu mtihani wake sawa sawa, anapokuwa anahitimu elimu aidha ni ya msingi, sekondari, kwa elimu ile ngazi ya O level, sijui A level, wale wataalamu hayo mambo wanafahamu kwamba elimu ya kati ya sekondari na elimu ya juu, wakati mwingine na vyuo, ni lazima awe ni mtu, ili aweze kufaulu lazima awe ni mwanafunzi ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa tayari kufuata, alikuwa tayari kufundishika. Na ndiyo maana watu ama wanafunzi walio wengi, uje ufuatilie watu wanafunzi ambao si wanyenyekevu hata katika maisha ya kawaida, mara nyingine huwa wanaishia kufeli hata katika maisha ya kawaida. Lakini wako wengine ambao wanafundishika na kuelewa, lakini baadaye roho ile ya kutokuwa na unyenyekevu huwajia na anguko lao wakati mwingine. Ndio maana Kristo anazungumza, anatolea mfano wa watu ambao wanapokea Injili wakati anapotoa ule mfano wa mpanzi ambaye amepanda mbegu hizi kwenye miamba na nini. Nafikiri hadithi hiyo inaeleweka. Anamfananisha mtu huyu ambaye amepokea labda mafundisho Injili, lakini asifanyie kazi sawa sawa na mtu ambaye amejenga nyumba juu ya mchanga. Na angalia mafuriko au maporomoko yanapokuja, yanapokwenda na kuiporomosha ile nyumba, yanapoisomba, anguko lake huwa ni kubwa mno. Kwa hiyo lazima tujue tunapokuja kanisani tunakuja kuipokea Injili, lakini lazima tuwe tayari kuipokea tukiwa tumejiandaa. Nabii Isaya anatumia maneno ya kawaida ya kwamba lazima tuwe ni wanyenyekevu. Anasema nini? Roho ya Bwana i juu yake na ametumwa kuwahubiri, na roho yake anasema amemtia mafuta awahubiri wanyenyekevu habari njema. Habari njema hizo ni zipi? Ni habari za ukombozi, ni Injili ambayo ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Tukirudi katika somo letu ambalo tunalipata leo, ni somo ambalo nimejaribu kupa utangulizi huo ili tuweze kwenda vizuri sasa katika somo ambalo tunalipokea leo. Somo ambalo tunalipokea leo, kama nilivyotangulia kusema, linatoka katika kitabu cha Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto sura ile ya kwanza. Lakini katika mstari ule wa 24, ili tuweze kuelewa vizuri, ningependa sana tuweze kusoma na ule mstari wa 23, tuunganishe pia na wa 24 ili tupate kuelewana vizuri. Nitaanzia 23. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ukisoma maneno haya unaona ya kwamba hapa unakutana baadhi ya makundi mawili ambao kuna Wayunani lakini pia kuna Wayahudi. Mstari wa 23 unazungumzia kwamba tunapohubiri habari ya Kristo kwa Wayahudi hawa ilionekana ya kwamba ni kikwazo kwao, kilikuwa ni kikwazo. Kwa nini anazungumza ya kwamba ni kikwazo? Utaangalia kipindi kile cha Kristo kabla ya kusulubiwa kwake. Kama tunavyojua, siku chache zinazokuja tutaenda katika majira ya Pasaka. Na kwenda kule kwenye majira ya Pasaka tutajifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na Pasaka, kuelekea kwa Kristo alivyoingia Yerusalemu, sio alitandaziwa matawi. Tutaenda kwenye Jumapili za mitende. Kama mnavyojua desturi ilivyo, huwa kupitia kipindi hicho huwa tunajifunza mambo ambayo yanafanana fanana na ya hayo yaliyotokea kipindi hicho cha Kristo. Kristo alikwenda katika Yerusalemu na kwenda baadaye kusulubiwa na Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wao walikuwa wakihitaji kuona, walikuwa wanataka waamini kwa kuona baadhi ya mambo. Ndiyo maana anasema ya kwamba Wayahudi kwao kilikuwa ni kikwazo. Injili ilipokuwa inahubiriwa, wao walikuwa wakitaka kushuhudia baadhi ya mambo yanatukia. Walikuwa wapendi hadithi hadithi, sijui zilikuwa zimeandikwa sijui na Musa, sijui ni vitu gani. Hapana, wenyewe walikuwa wakitaka kuona. Na ndio maana kwa ufupi kabisa Wayahudi ndio waliomuua Kristo, kwa sababu walikuwa waamini. Na kuamini kwao kwamba huyu Kristo alikuwa kweli ni mwana wa Mungu ilikuwa ni pale tu majira ya mchana kweupe. Biblia inasema kwamba majira ya saa 9 alasiri ulimwengu mzima ukabadilika na kuwa usiku. Hawa watu angalia, kuanzia wale waliokuwa walinzi, waliokuwa wamelinda pale kwenye kaburi, waliokuwa wamelinda imini kwenye msalaba, ili Kristo asipate kuondolewa, asulubike na kufa. Alipokata roho na ulimwengu mzima ukabadilika kuwa giza, wakasema hakika huyu alikuwa ni kweli mwana wa Mungu. Angalia, kuamini kwao kulikuja baada ya kuona.
Na ishara nyingine inayotajwa pale ni pazia la hekalu kupasuka vipande viwili. Wakaamini kweli huyu tuliyemsulubisha na kumuua alikuwa ni mwana wa Mungu. Na wakayakumbuka ya kwamba huyu alikuwa ni mwanaye mpendwa tena wa kipekee, anavyozungumza katika kitabu cha Yohana, ambaye alikuwa amependezwa naye na akamtoa ili mimi na wewe tupate kupona. Hawa ndio waliokuwa Wayahudi. Lakini fundisho hili linatuonyesha pia hata katika nyakati hizi wako watu ambao wana asili ya Uyahudi. Utaangalia katika imani zetu za Ukristo, na inawezekana napozungumza hivi na wewe utakuwa ni shahidi, umewahi kuona. Utachunguza, wako watu hata ndani ya kanisa la kimitume, hata ndani ya madhehebu mengine ambayo siwezi kutaja moja baada ya jingine. Wanapokuwa kule, angalia, huwa wanapokea mafundisho, na makanisa huwa wanafundishwa kwamba ni kanisa la Kristo. Wanapopokea mafundisho yanakuwa ni ya Kristo, lakini katika kuyapokea yale mafundisho, angalia, inafikia hatua wakati mwingine inawezekana kile kitu ambacho wameambiwa kupitia katika mafundisho hawajakiona, walitarajia hawajapokea. Na inawezekana kutegemea kwao, kusubiri kwao, wameona kwamba kile walichokitegemea kimechelewa, wanahama, wanakwenda makanisa mengine. Vile vile wanakofundishwa kule nako inakuwa vile vile, wanahama tena. Mimi nimeshuhudia, na wengine ni baadhi ya watu nawafahamu, wamekuwa wakizunguka, mara atasali huku mwaka huu, mwaka ukiisha amehamia kanisa jingine, amehamia dhehebu jingine, mwaka unaopita hivyo hivyo. Yaani ni mtu wa kutangatanga. Lakini watu hawa mimi huwa nawafananisha na Wayahudi. Wayahudi walikuwa hawaamini mpaka waone. Ni sawasawa na hawa watu. Mara nyingi sana wanapokuja ndani ya kanisa kuna vitu wanategemea kupokea. Na ndiyo maana nikupe mfano mwingine mdogo tu ambao na wewe ni shahidi pia. Utaangalia sasa hivi makanisa ambayo yanajaza watu walio wengi ni makanisa yale ambayo watu wanapenda kwenda kuona kitu ambacho kimetukia. Wanaipenda kuiona ile miujiza, kwamba kanisa ambalo ama dhehebu ambalo lina miujiza mingi, wakienda pale watashuhudia watu wakipona, watashuhudia watu wakifufuliwa kama ni wafu, watashuhudia watu kama walikuwa ni vipofu wakiona, watashuhudia watu kama walikuwa ni vilema wakitembea. Watu wanapenda zaidi kuziona ishara. Na ndio maana Kristo alikwenda mbali zaidi na kuligundua kundi ambalo alikuwa nalo, kwamba na wao walikuwa wameanza kupotea na kuyaamini hayo. Na ndio maana Kristo wakati amnapaa, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari ya mwishoni 18 na kuendelea, anazungumza nini anapotoa tamko na kutoa maagizo? Anawaagiza mitume wake kwamba waende ulimwenguni kote wawafundishe watu na watakaoamini wawabatize. Kristo hakuacha amewaambia kwamba waende ulimwenguni kote wakahangaike na wagonjwa, sijui wawaponye, sijui wafanye. Alihangaika wapate kufundishwa. Na ndiyo maana ukienda katika kitabu cha Yohana sura ile ya 18, sura ile ya 8 ukasoma mstari wa 32, Kristo yeye mwenyewe alipokuwa anazungumza hivyo alilenga nini? Nikusomee kidogo mstari wa 32. Anasema hivi, Yohana 8 mstari wa 32 anasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Kumbe Yesu Kristo kabla ya kupaa, kwa nini aliwataka mitume waende kufundisha? Aliwataka watu watakapokuwa wamefundishwa habari ya Kristo na injili ya Kristo, kama Mtume Paulo alivyofanya, Mtume Petro alivyofanya, Mtume Yohana alivyofanya, watu wangepata kuijua ile kweli. Kweli hiyo wangeipata ingewasaidia nini? Ama kama wangeijua ingewasaidia nini? Anasema ya kwamba ingewaweka kuwa huru. Majibu yanakuja hapa katika somo letu la leo. Napotolea mfano wa Wayahudi, lakini baadaye nitakwenda kwa Wayunani. Wayahudi hawa walikuwa waamini, na watu wa sasa hivi hawaamini, wanataka kuziona ishara. Ni kwa nini? Hawajaifahamu ile kweli, kweli ambayo inaweka huru. Ndio maana wanahangaika hangaika wakidhani kweli iko huko kwingine ambako wangekwenda. Na mafanikio Mungu mwenyewe unapomuomba ili apate kukujibu, wakati mwingine inawezekana umeyakaribia yale ambayo ni majibu, anakaribia kukupa, lakini wakati huo ndio unaondoka. Kumbe unapoondoka kule, unapofika kule, unaanza upya kuomba tena kile kitu kipya ambacho ulikuwa umekwisha kukiomba huko. Na nikufundishe kitu kidogo tu mpendwa kaka na katika Kristo. Sisi waumini wa kimitume ndio maana tumejengwa katika misingi ya maombi. Na tunapokuwa tukiomba sisi maombi yetu huwa yanaelekezwa kwa baadhi ya mambo. Lakini nikufundishe jambo moja ambalo ni dogo. Tunapokuwa tunaomba wakati mwingine tusipende kuwa tunarudia rudia masuala ambayo tumekwisha kuyaomba.
Unaweza ukaomba jambo leo ukaamini ya kwamba Mungu hajakusikia. Hapana, Mungu hayuko kwa namna hiyo. Kwa maana kwamba yeye anazungumza nini? Anasema ya kwamba haja zenu na zijulikane. Na wakati mwingine kabla hatujamuomba Mungu mwenyewe amekwisha kujua. Tunapoomba tu ni kutamka ili yeye apate kuthibitisha kile ambacho tulikuwa, aidha yeye alikuwa anawaza kwamba tutakwenda ukiomba, sisi tunapokiomba tumekithibitisha. Na wakati mwingine tunaporudia rudia ni sawa sawa tu na makelele. Hebu chukulia mfano mdogo, una mtoto mdogo. Labda ni baba, ni mama, asubuhi unataka uondoke nyumbani. Watoto wadogo wana desturi hiyo. Anaamini kwamba mara nyingine umekuwa ukimletea zawadi, lakini siku nyingine labda ukakatisha kuzileta zawadi hizo. Siku moja unapokuja kuondoka, wakati mwingine wao wana desturi watoto wadogo kwamba ukija kurudi niletee hiki, niletee pipi, ukija kurudi niletee pipi. Nitolee mfano mdogo tu wa kitu cha namna hiyo. Anarudia mara ya pili, ni ukija kurudi niletee pipi. Na wakati mwingine wewe chukua labda mfano siku nyingine ukae kimya, tumie lugha ukaushe. Anaposema wewe unyamaze tu, niletee pipi, nyamaza tu, niletee pipi. Ataendelea kuzungumza, ataendelea kuzungumza. Kumbe na wakati huo, kwa sababu wewe unampenda, umekwisha kumsikia kwamba anataka ukija kurudi umletee pipi. Na wakati mwingine anaweza kuendelea kusema vile, na wakati mwingine ukayaona ni kama makelele. Ndivyo tulivyo sisi. Tunapokuwa Mungu, wakati mwingine tunamuomba tusubiri atende kwa wakati wake, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe tunapokuwa tunamuomba wakati mwingine mahitaji yetu, anataka ajibu kwa wakati. Wakati mwingine tunaweza tukauona wakati ni huo, lakini kumbe hasha, haiko hivyo. Wakati sio huo. Kuna wakati ambao anakuandaa na majira ambayo anakuandaa majira mapya ili uweze kukipokea kile kitu ambacho kinakufaa na kukistahili. Na ndio maana nikitolea mfano wa kawaida katika maisha yetu ya kidunia, nirudi huko sasa, tunapokuwa tunatafuta, najua watu tulio wengi hapa tunafanya kazi, na wakati mwingine katika utafutaji wetu huwa tunakuwa na malengo. Wakati mwingine utaona katika malengo ulionayo kuna mtu mwingine analenga ajenge nyumba nzuri, au nyumba yake alikwisha kujenga mwaka huu, ana plani afanye hivi, apaue. Kama sisi jengo letu tumeona, tulikuwa tuna malengo tokea mwaka jana mwezi wa 11 kwamba tupaue. Yalikuwa ni malengo na tukaenda taratibu na tumefikia hatua ambayo tumefikia, kila mmoja anaona. Lakini katika malengo yale labda mwingine anafanya malengo labda anunue chombo cha usafiri, anunue gari anapojikusanya. Wakati mwingine anaweza akakusanya, anavyovikusanya havikusanyiki, na wakati mwingine afikii malengo. Lakini katika kukusanya kule ama kuweka yale malengo amemtanguliza Mungu. Lakini inapotokea hatua kukawepo na ucheleweshaji, imani yake inapungua. Imani yake inakuwa haibainiki katika yale mambo yanayotarajiwa. Ndiyo maana Mtume Paulo anawajenga Waebrania. Unaposoma ile sura ya 11, kitabu kile cha Waebrania, anapoandika waraka ule anazungumza nini katika sura ya 11? Anasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Anazungumza bayana. Na anaendelea mbele zaidi kusema ya kwamba vile vile imani ni kuwa na hakika na mambo yale ambayo wakati mwingine ni bayana na yasiyoonekana. Katika kitabu kile cha Waebrania ukikisoma, nitatafuta hapa kwa haraka nisome baadhi ya mistari chini yake ili tuweze kuona ni watu namna gani ambao waliweza kumtumainia Mungu na kumtegemea kwa imani hiyo ambayo ilikuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini ilikuwa ni bayana ya mambo ambayo yanatarajiwa. Ni kisa cha Ibrahimu. Kama tunavyojua, tunapozungumza kisa cha Ibrahimu, watu walio wengi hapa wanafahamu Ibrahimu huyu. Kama tunavyojua, ukianzia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 na kuendelea, utakutana habari za mtu ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu kabla ya Ibrahimu huyu ambaye leo hii watu wengi wa Kristo wanamfahamu. Abrahamu huyu, Biblia inasema ya kwamba kwa imani alipoitwa aliitika ili aondoke mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Ukirudi katika kitabu kile cha Mwanzo, sehemu hii ambayo Mungu alimuita Abrahamu huyu, aliitwa na Mungu ili aweze kwenda. Mungu anasema nitakupa nchi. Kuna nchi ambayo nitakupa, lakini kupitia hiyo nchi anasema toka uondoke mpaka nchi nikupayo, na kupitia nchi hiyo utapata kubarikiwa wewe na uzao wako. Biblia inasema akawachukua akina Yakobo, akawachukua akina Ishmaeli, mtoto sijui alikuwa wa ndugu yake, wakaondoka, akachukua akina Rutu, wakaenda huko, wakaishi, wakaweka makazi. Baada ya kuishi kule, yaliyotokea tunayajua. Waliweza kubarikiwa, wakabarikiwa kwa mazao, wakabarikiwa kwa mali za kawaida, lakini pamoja na kubarikiwa kule yalikuwa ni masuala ya imani. Lakini katika Waebrania 11 ukienda tena mstari wa 9 inasema huyu Abrahamu Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye ahadi ile ile. Mstari wa 10 anazungumza nini? Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe, sio mtu mwingine. Kwa sababu Mungu awali alikwisha kumwambia kwamba lilikuwepo kusudi la kwamba wetoka uende kule, lilikuwepo kusudi. Kusudi lile lilikuwa ni kubarikiwa, lakini kusudi lile lilikuwa ni kupewa mji ambao ungeonekana kuwa mji mkubwa. Lakini mji huo ambao mjengaji wa ule mji alikuwa ni Mungu mwenyewe, alikuwa akitegemea. Katika maisha yetu ya kawaida, mimi huwa napenda kuambia watu walio wengi, tunapojiona tuko katika maisha haya ya kawaida, usije ukamuona mtu mwenzako ukamuona ya kwamba hana faida, hana sababu ya kuwepo. Leo hii sisi kusali ndani ya kusanyiko la Kayanga, ipo sababu kwa nini tuwepo hapa. Leo hii sisi kuzaliwa Kayanga, iko sababu kwa nini tumezaliwa Kayanga. Mtu aliyezaliwa Bushangaro, kwa nini amezaliwa Bushangaro? Iko sababu, Mungu anayo sababu kwa nini azaliwe kule na asizaliwe hapa. Mtu ambaye amezaliwa Marekani, nje ya nchi kule tunakosikia kwa wazungu, iko sababu kwa nini azaliwe kule na asizaliwe hapa Tanzania. Vivyo hivyo na makabila yetu kuwepo sisi Karagwe hapa, kuwepo kabila la Wanyambo, iko sababu kwa nini liwepo Karagwe na lisiwepo Mwanza kwa Wasukuma, ama lisiwepo kule sijui Arusha kwa Wamasai. Iko sababu. Kila sehemu walikowekwa ilikuwepo sababu. Na sababu hizo utaona watu ambao wameishi labda kwenye makabila, labda kule Umasaini tunakuwa tunasikia kwamba ni wafugaji, na ambao tumebahatika kufika nafikiri tuliona ni wafugaji, wanapenda sana kufuga. Watu ambao labda wako labda sehemu za Mwanza ni samahani nataja makabila ya watu, labda ni Wasukuma, ni katika hali tu nataka nifundishe ili tuweze kuelewana vizuri. Utaona watu walioko kule ni wakulima wa baadhi ya mazao. Utaangalia sifa yao kubwa, ukimuuliza mtu hivi watu wanaoishi labda Wasukuma kule waga ni wapenzi wa nini, wakulima nini? Atakwambia mchele. Yaani haraka haraka tu atakwambia wale ni wapenzi wa kulima mchele. Na ndio maana katika eneo letu la hapa Karagwe, kama utakuwa ni mfuatiliaji, utaangalia kuna maeneo ya chini kule mabondeni, kama kuna watu ambao mmesikia, wako watu ambao wametokea huko Usukumani wamekuja huku na kuchukua maeneo ambayo wameona anaweza kustawisha, na kweli wameanza kulima kilimo hicho cha mchele. Utaangalia iko desturi, kwa mfano kama mtu ambaye ni Mnyambo wa Karagwe, utaangalia juzi tu nilikuwa naangalia hotuba ya kiongozi wa nchi rais, wakati akihutubia alivyokuwa hapa Karagwe, alisema ya kwamba Karagwe ni sehemu ambayo ya watu ambao wanalima sana ndizi. Na anashukuru sana kwamba tunalima sana, na ametupongeza ya kwamba tunapata kuwalisha hata wenzetu walio katika mikoa ya Mwanza, kwamba chakula kwa asilimia kubwa kinatokea katika mkoa wa Kagera kwenda kuwalisha watu walio katika mkoa wa Mwanza. Ukiangalia hii ni desturi ya watu ambavyo tunaishi. Ndiyo maana nataka kufundisha nini? Nataka kufundisha kwamba iko sababu Mungu ameiweka wewe kuwa ama kila mtu kuwa sehemu. Kwa hiyo usije ukamdharau mtu. Na kuweka ile sababu liko kusudi na ni lazima litimilike kabla hujafa. Na ndiyo maana Biblia inasema katika maandiko matakatifu ya kwamba kila mtu kabla ya kufa kwake ziko ahadi, liko kusudi ambalo Mungu amemuumba kwa yeye, lazima lipate kutimilika kabla ya kufa kwake. Kama mimi ni mhubiri, inawezekana kabla ya kufa kwangu, kipindi hata sijazaliwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nalikujua. Alipokuwa akiambiwa Isaya kwamba alijulikana kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, na Ayubu vile vile alijulikana. Kwa hiyo inawezekana kuna kusudi. Kama mimi ni mhubiri, inawezekana kusudi langu kabla sijafa katika maisha ya kufa kimwili ni lazima nihubiri injili ya Kristo. Yuko mtu mwingine kabla hajafa liko kusudi lake, lazima amwimbie Mungu. Yuko mwingine kabla hajafa lazima amjengee Mungu. Yaani kila mmoja wetu liko kusudi kwa Mungu. Achilia mbali ya haya maisha ya kidunia. Ndilo lililokuwa kusudi la Abrahamu kutolewa katika nchi ile ambayo alikuwa anatolewa kupelekwa katika ile nchi ambayo alikuwa anapewa na Bwana Mungu wake. Lilikuweko kusudi. Lakini ukiendelea mbele zaidi unakutana hadithi nyingine kidogo ya Sara. Biblia inasema katika Waebrania hiyo ya 11 mstari wa 12, ukisoma inasema mstari wa 11 tuanzie hapo. Hata kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi ya kuwa ni mwaminifu.
Aliyekuwa ameahidi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Aliwaahidi ya kwamba angeweza kuwapatia mtoto. Japo hapo katikati unaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 12 na kuendelea, unaposoma maisha ya Ibrahimu pamoja na Sarai mkewe, utaangalia Ibrahimu aliwapata watoto wengine, akina Ishmaeli ambao alikuwa amepata na yule mke Misri ambao alikuwa ni mjakazi. Na hii hapa ilikuwa inachukuliwa kama mafundisho ambayo kidogo yalikuwa ni ya nguvu kidogo. Sarai alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mama wa tofauti. Aliweza kumchukua mjakazi wake akamwomba mmewe aweze kujipatia mtoto pamoja naye, na Ibrahimu naye akayasikia maneno yale na kweli akawa amepata mtoto ambaye alijulikana kwa jina la Ishmaeli. Lakini mbali zaidi, inapoenda mbele zaidi, viko visa vingine ambavyo viliendelea. Lakini pamoja na kuendelea kule, bado Mungu alikuwa anataka kuitimiliza ile ahadi ambayo alikuwa ameiweka kwamba lazima aje kuzaliwa Isaka kwenye tumbo la Sarai, na ilikuja kutimilika. Na desturi kama tunavyojua, akina mama kama wale ambao wamefuatilia masuala ya kisayansi kwamba anapofikia umri wa miaka karibia 45 huwa anakoma kuzaa. Biblia inasema katika hapa, kama mmesikia, kwamba hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Wakati wake ni upi? Ina maana alikuwa amevuka umri ambao ni desturi ya kawaida ya kubeba ujauzito. Inawezekana kwa sababu Biblia huwa inamtaja Ibrahim kwamba alikuwa na miaka kama 90. Lakini sasa tunaona tukajiuliza Sara alikuwa na umri gani? Na ina maana ilikuwa ni katika umri wa uzee akapata uwezo wa kuzaa. Uwezo ule unapopatikana, angalia, inakuwa ni kama ajabu. Lakini ni kwa nini? Ahadi ya Mungu ilikuwa lazima iweze kutimilika kabla ya hawa watu kufa. Na kweli iliweza kutimilika. Lakini wapendwa kaka katika Kristo, tunapoangalia haya yalikuwa ni maisha ya imani. Lakini nimejaribu kufundisha hivyo ili kujaribu kukuonyesha juu ya habari ya utofauti ya Wayahudi pamoja na Wayunani. Wayunani, Biblia inasemaje hapa katika sura ile ya kwanza wa Korinto mstari wa 23 inasema kwa Wayunani ni upuuzi. Wayunani nao injili waliweza kuiona ni upuuzi. Hii nayo iko katika maisha ya kawaida tulionayo. Wako watu ambao wanaichukulia injili labda ni upuuzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Anaendelea kuonyesha utofauti na kuweka bayana ya kwamba hawa watu vile vile bado injili hii ya Kristo bado ni hekima. Sisi maneno ya Mungu inatakiwa hivi leo tutakiwe kuyachukuliwa ya kwamba iko hekima ndani yake. Nitakupa kahadithi kadogo tu ambako kanafanana fanana na watu ambao walikuwa na imani juu ya mambo fulani ambayo waliweza kuyaishi, lakini katika kuyaishi kule wengine walikuwa wameshuhudia, wengine walikuwa wamesikia. Kuna mzee mmoja katika maisha fulani, usiniulize hiyo hadithi nimeitoa wapi, lakini baada ya hapo kuna watu wana desturi ya kuniuliza uliza. Usiniulize kwamba hiyo hadithi nimepata wapi. Ni hadithi tu ambayo iliwahi kutokea mahara. Kuna mzee mmoja aliwahi kuishi kwenye jamii fulani. Katika kuishi kwake alikuwa na mambo ya ajabu sana. Yule mzee watu wanasema ya kwamba alikuwa huwezi ukamtukana, huwezi ukamsema vibaya, yani kwa maana kwamba kama ungemfanyia ubaya wowote ulikuwa lazima ufe. Yaani hata kama ungeligundua labda una jirani yako amekufanyia jambo ambalo sio la kupendeza, ukamwendea yule mzee ukamshtakia, basi angeweza hata kumnyoshia tu kidole, yule mtu angeweza kufa. Na katika kufanya majaribio watu walikuwa wakitaka kujiridhisha. Siku moja kunguru akawa anapita angani, ndege yule kunguru. Wakati alipokuwa akipita, wakataka wafanye majaribio ya kumwomba yule mzee amnyoshee kidole tuone itakuwaje, labda anatamka na maneno nisijue ilikuwaje. Yule mzee alikuwa na uwezo wa kunyosha hata kidole kwa kunguru aliyeko angani, anadondoka, anakufa. Siku moja mzee yule akawa ameugua, kwa sababu watu katika jamii, unajua mara nyingi sana uje uchunguze hata katika maisha yetu ya kawaida, kunapokuwepo na watu wako na utofauti, labda ni mabibi vizee, wakati mwingine tena macho yao ni mekundu, lakini wakati mwingine inasababisha labda na moshi kupikapika kwa makunikuni. Siku hizi teknolojia inakuwa, naona watu wanapikapika kisasa, wana gesi majumbani, wanapikia umeme na teknolojia nyingine ambazo zinakuja kadri siku zinavyokwenda. Angalia, huwa wana desturi ya kuwaona hawa mabibi vizee hao mababu ni wachawi, lakini rahasha, kumbe wakati mwingine inakuwa haiko hivyo. Lakini nikiwa nakupa hadithi ya huyu mzee, mzee huyu yeye mwenyewe katika kuishi kwake alikuwa na mambo ambayo watu waliona ni ajabu sana. Mzee ambaye watu waliogopa sana kumsema, ikafikia hatua watu wakawa wanamwombea ni bora afe. Siku moja mzee yule akaugua. Katika kuugua kwake akawa na hali mbaya, na kweli akawa amezidia. Katika kuzidiwa kule, watu walipokuwa wanasikia kuugua kwake wakawa wanaendelea kuomba, si bora afe tu huyu mzee, kwa sababu kuendelea kuishi kwake tutaendelea kupata shida. Angalia, wako watu ambao wanatushtakia tunaposemana vibaya, watu wanapowasema ama kuonyeshea kidole wanakufa. Desturi ile ikawa imeendelea. Katika kuugua kule ikatokea sasa hatua akawa amefikia hali mbaya, akawa amezidiwa zidiwa na akawa amezimia.
Katika kuzimia kule, na mnajua zamani kidogo kulikuwa na desturi, mtu kama angezimia wakati mwingine ingelikuwa inawezekana wakakuzika hujafa vizuri. Napozungumza hujafa vizuri kama mnanielewa. Yaani umekufa kufa tu, labda umezimia zimia, watu walikuwa na uwezo wa kukuzika. Na kuna dini nyingine huwa hazicheleweshi. Kama umezimia zimia basi inawezekana wakaanza kuandaa vizuri kwa ajili ya maziko. Yule mzee walipokuwa wanamwandaa vile hajafa vizuri, wakamwandaa wakatengeneza sanda, wakaanza kufunga kwenye sanda. Yule mzee kwa bahati nzuri au bahati mbaya akakohoa. Alipokohoa watu wakashtuka, wakaona kwamba amefufuka, alikuwa amekufa, akaendelea kuishi. Watu wakastaajabu. Lakini watu katika kustaajabu kule wakawa bado wananungunika. Ni kwa nini huyu mtu akufa? Ni kwa nini amerudi? Ilivyoenda ikaenda, siku nyingine yule mzee akaugua tena. Sasa hapa alipougua akawa amekufa. Na kufa kule kukawa ni kifo cha ukweli ukweli. Uvumi ukatoka, na kama mnavyojua habari huwa zinaanza na watu wachache, zinaenea, zinasambaa, na wakati mwingine unakuwa, wakati mwingine hata uje uchunguze kitu ambacho ni cha uongo, huwa unaweza, au kitu ambacho ni siri, unaweza ukamwambia mtu usiseme, na ukishamwambia usiseme, naye anaweza akamtafuta mtu mwingine akamwambia usiseme, ninakwambia lakini na wewe usiseme. Sasa unajiuliza, hii tayari kweli bado ni siri? Umemwambia aseme, naye mwambia mtu, naye mwambia aseme, naye mtu vile vile, wanaona naambizana kwa staili ya namna hiyo. Huyu mzee baada ya kufa kweli kweli, watu wakawa wamejua. Baada ya kujua mmoja baada ya mwingine, wakaeneza ile habari, kifo kikajulikana, ukawa ni msiba mkubwa. Lakini watu katika kufa kifo kile, angalia watu wanajifanya wamehuzunika katika macho ya kikawaida, macho ya kibinadamu, lakini kumbe mioyoni wanafurahia kwa sababu ameondoka mtu ambaye alionekana ni tishio kwenye kijiji chao. Wakati amekufa, wamemweka kwenye jeneza lile, wamefunga sanda vizuri, wanaendelea na ibada ya maziko. Katikati ya ibada ile, na ile nchi walikokuwa wakikaa ilikuwa ni nchi ambayo ina milima milima, hakuna utengamanifu mzuri. Na katika kuendelea na ibada ile ya mazishi, kama mnavyojua, na desturi hii ipo huko, hata sisi tunaona kama tumehudhuria ibada za mazishi, huwa kuna desturi, wanachukua kimeza kidogo au meza, jeneza wanaweka juu ya meza ili watu labda wakati mwingine ibada wakati inaendelea, jeneza lililobeba mwili wa marehemu liko juu ya meza. Na wakati wanaendelea na ibada ile, kumbe walipokuwa wameseti ile meza, baadhi ya watu walitegeshea vimawe vidogo tu ili meza iweze kukaa kwenye balance nzuri, kwenye level nzuri, ili kidogo kuonekane kuwa na muonekano. Wakati ibada ikiendelea, kumbe sijui kuna kitu gani kilitokea. Kama mnavyojua, jiwe kidogo tu lilikuwa limeshikilia meza likatenguka, jeneza likajitikisa. Katika kujitikisa kule, baadhi ya watu waliokuwa mbele wakasema, aisee, hatari, jamaa amefufuka. Wakakumbuka kisa kile ambapo alikuwa, wakaamini mara ya kwanza alikuwa amewahi kufa na akafufuka. Akasema sasa mara hii amefufuka. Uvumi ukaanzia mbele ukawa unaenea. Tunajua kwenye msiba watu wanakuwepo mbele, wamekusanyika, wanasogea mpaka nyuma. Watu wa nyuma wakawa wanaona watu wa mbele wanapata shauku, wanapata tashwishwi, wanapata wasiwasi. Nini kinatokea? Uvumi ukaanzia mbele kwenda nyuma kwamba jamaa amefanyaje? Amefufuka. Watu wakaenda mpaka nyuma huko. Kuna jamaa mmoja katikati ya umati ule, sijui tuseme aliropoka, sijui tuseme alikuwa, lakini kumbuka hili jeneza limejitikisa kwa sababu jiwe limetenguka tu kwenye meza. Kumbe na wale wachungaji walikuwa hawajui. Mtu mmoja kule nyuma akaropoka akasema sasa kama umefufuka hivyo hivyo tunakuzika hata kama umefufuka. Kwa sababu gani? Huyu mtu walikuwa hawampendi, walikuwa wamekwisha kusikia habari zake kwamba huyu mtu kama inawezekana angefufuka na akaendelea kuishi bado angeendelea kuwa tishio. Wewe jiulize, ni mtu gani anaweza kunyoshea kidole umemsema vibaya unakufa? Hivi hayo uwezo akiweza kumpa mmoja katikati yetu hapa, si atatunyanyasa hata huko uraiani tunakoishi au ndani hata ya kanisa. Angalia, si kuna watu wengi watamwabudu na kumkimbilia. Angalia, ninataka kukuambia nini hapa? Kuna imani watu walikuwa wameijenga kwamba huyu mtu alikuwa na nguvu ya namna hii, kwa hiyo inawezekana angelikuwa na uwezo wa kufufuka. Na imani yao inawezekana wengine kati ya hao walikuwa wamewahi kuona kwamba aliwahi kunyosha kidole kwa huyo kunguru niliyemsema alidondoka akafa. Kuna watu walionyesha kidole wakafa, kuna watu walitamka maneno tu wakafa, kuna watu ambao waliona, lakini baadhi ya wao kuna watu ambao walikuwa wamesikia. Sio kwamba wote walikuwa wameona, lakini wale waliosikia walikuwa wakieneza inawezekana habari zile kuliko hata watu ambao walikuwa wameona. Wapendwa katika Kristo, maisha yetu tunayoyaishi tunatakiwa kuishi kwa imani.
Angalia imani ya hawa watu waliokuwa nayo, wakiamini ya kwamba huyu mtu hata jeneza tu limejitikisa kidogo, ya kwamba inawezekana amefufuka, kumbe haikuwa hivyo, alikuwa amekufa kiukweli kweli, na baadaye walimzika kawaida na maziko yakamalizika, wakahakikisha. Na inawezekana yule mtu aliyesema ya kwamba hata kama kweli umefufuka katikati ya watu aliyeropoka, na kweli katika kumzika inawezekana naye alienda anaamini ya kwamba tumemzika mtu huyu, lakini bado alikuwa hai, lakini tumzike tu kwa sababu alikuwa tayari ametuchosha kijijini. Angalia imani yao, waliamini kwa namna hiyo. Je, sisi katika Kristo tunatumainia, tunategemea? Kama nilivyoweza kutoa mifano ya akina Sarai, iko mifano mingi katika Biblia, lakini kwa sababu ya muda kwa leo tu itoshe kusema ya kwamba Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Tunapoliamini neno la Kristo, Mtume Paulo anatufundisha nini? Yeye mwenyewe Mtume Paulo anasema ya kwamba neno la Kristo ni nguvu ya msalaba. Kwa nini anaita nguvu ya msalaba? Nguvu ya msalaba ni ukombozi. Tunajua kwamba msalaba ulipokuwepo tayari tulikombolewa. Kupitia msalaba, neno lake Kristo, tumepata habari ya ubiri, tumepata habari ya Injili. Kupitia Injili hiyo tumeponywa, tumekombolewa. Bwana awabariki. Amen. Wimbo wa 21 fungu la kwanza, nina haja nawe. Baada ya hapo kusanyiko utasimama kwa ajili ya sala ya toba. Nina haja awe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, kuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi na kujia. Kusanyiko pamoja, naomba tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya, na kwa hakika kwa kila mmoja wetu ameendelea kuifurahia, lakini kwa kila mmoja wetu ameendelea kuishangilia, kwa maana kupitia kwayo umetupa kibali, tumekuja ndani ya nyumba yako, tumelisikia neno lako ambalo neno lilikuwa likitujenga na kutuonyesha nguvu ya neno la Injili, lakini kituonyesha kuwa Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu, ambayo kupitia nguvu hiyo, tazama uko wokovu tunapoipata ile Injili iliyo ya kweli, Injili ambayo inatuweka huru, Injili ambayo inatutoa katika ule upotevu. Lakini zaidi pia kupitia ibada hii takatifu, tazama tumepokea msamaha wa dhambi. Na sasa tunajiona tu huru, tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu ambao unao kwao, ni kwa ajili ya kumkumbuka Kristo, lakini kwa ajili ya kujiandaa kufufuliwa siku ile ya mwisho na kuurithi uzima ule wa milele. Kwa maana yeye amesema ya kwamba yule yeyote atakayeula mwili na damu ya Kristo, tazama anao uzima wa milele. Tujalie kipawa hicho cha kusamehe pamoja na kusamehewa, ili siku zetu za kuishi hapa duniani tuishi kwa maisha ya ukamilifu, maana hatujui siku wala saa ya kurudi kwa mwanao Yesu Kristo. Tupe na mengine mengi unaona tufaa na kupendeza, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko, naomba tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tukishiriki, tutashiriki tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Nanyi awavuta, njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada, tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Mungu wa rehema. Wewe umeweka kila lenye mwanzo, lakini umeweka kila lenye mwanzo liwe na mwisho. Lakini sisi tunasema ya kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tazama, tulikuwa na mwanzo wa ibada hii, lakini sasa tumefika mwisho wa ibada hii ya pili kwa siku ya leo ndani ya kusanyiko la Kayanga. Tunaendelea kushukuru kwa muda wote ambao tulikuwa hapa tokea asubuhi ile ya saa 2:30. Lakini mpaka sasa tunapofikia mwisho wa ibada hii ya pili, si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kukuabudu, kukusujudu na kukufanyia sifa. Lakini Baba, tazama, umetupa muda huu tupate kujifunza. Na yale yote ambayo tumejifunza, tazama, ni Injili ambayo ni uweza wako uletao wokovu. Tazama Baba, tunaomba Injili iendelee kufanyika katika maisha yetu, iendelee kujengeka katika ufahamu wetu, lakini tuendelee kuwa na shauku na kiu ya kuendelea kuja ndani ya nyumba yako kila mara, kila ibada, ili tuweze kuendelea kujifunza sawa sawa na wewe vile upendavyo, na sawa sawa na yale yaliyokuwa makusudi ya mwanao Kristo alipoianzisha Injili hii na akaiweka mikononi mwa mitume, kwa maana kazi hii ilikuwa ni ya kuwafundisha mataifa wote habari iliyo njema ya wokovu. Tazama, tunapofika mwisho wa ibada hii pia tunaendelea kushukuru na kuomba kwa ajili ya wale wote ambao wamekutolea sadaka. Wako ambao wamezileta dhabihu za haki, wako ambao wamezileta sadaka za shukurani, lakini wako Baba watu ambao wameanza kuzitimiliza nadhiri zao, inawezekana walikuwekea. Lakini Baba, yote katika yote tunaendelea kuwaombea, uwalinde, uwapiganie, kila mmoja aliyetoa uweze kumbariki, maana tunapotoa wakati mwingine tunatoa kutokana na kazi zetu ambazo wewe umetubarikia kwazo, ziwe ni kazi za kilimo mashambani, ziwe ni kazi za maofisini, ziwe ni kazi za kuajiriwa, ziwe ni kazi za biashara, kokote kule ambako tunatoa, ambazo ni kazi zilizo halali ambayo hatuwezi kutaja moja baada ya nyingine. Baba, tunakuomba ukazibariki, uziinue kazi hizo. Lakini Baba, nasi pia tunakuomba baraka zitokazo kwako ziendelee kuambatana nasi kadri ya siku zote ambazo utatupa kuishi kwenye uso huu wa dunia, tuweze kuushuhudia ukuu wako, tuweze kutangaza ushuhuda wa Kristo, kwa maana katika yeye Baba sisi tulikombolewa, kwa maana kupitia yeye sisi Baba tuliponywa. Angalia Baba, ndani ya kusanyiko lako na wana wako sehemu na sehemu, mahali na mahali, wengine wamekuwa ni wagonjwa, Wako wana wako ambao tunawafahamu wametutumia taarifa kuwa ni wagonjwa. Yuko kuhani wetu wa Rwamgurusi ambaye alishambuliwa na amelazwa kule hospitali ya Nyakahanga. Tunakuomba uendelee kumtia nguvu, umuimarishe, umsaidie katika yale maumivu anayoyapitia. Lakini Baba, wale ambao waliweza kumshambulia, tunaposimama kwenye madhabahu hii tunasimama kinyume nao. Lakini Baba, wewe ndiye wajua ni namna gani utaweza kutoa yale malipo ambayo yanawafaa wao, kwa maana ya kwamba walimshambulia mtumishi wako ambaye hakuwa na hatia yoyote na alikuwa katika maisha ya utafutaji. Baba, hili tunaliacha mikononi mwako, maana wewe tunajua kwamba hatupigani sisi wenyewe, bali wewe ndiye unayetupigania kokote tunakopita, iwe ni katika bonde la uvuli wa mauti. Tunajua hakika fimbo yako na gongo lako hakika vitatufariji. Baba, pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wana wako ambao leo hii wamesimama sehemu na sehemu kwenye makusanyiko mbalimbali. Tunashukuru pia kwa ajili ya watumishi mbalimbali ambao wamesimama huko kwa ajili ya kuwalisha chakula cha uzima ambacho ni neno. Lakini Baba, tunakuomba uendelee kututia shauku, uendelee kuzifanya nia zetu ziwe ni zenye kutamani kuitika ndani ya nyumba yako kila mara. Ziwe ni nyakati za kufaa, ziwe ni nyakati zisizofaa, bali nyakati zote tuzitambue kuwa ni wewe uliyeziweka, na sisi tunapata kujifunza mambo mbalimbali kupitia kwazo. Maana maisha ya binadamu pasipo nyakati hizo hayana ladha. Maisha bila kupitia changamoto hayana ladha. Tunapopitia kuanguka, kusimama, kufurahi, kucheka na kulia, lakini Baba, yote haya tunapoyapitia, tazama Baba, maisha yetu yanakuwa na ladha na tunapata kujifunza na kusimama katika wewe. Tunapofikia mwisho wa ibada hii, pia tunaomba kwa ajili ya wana wako wote ambao tunaelekea majumbani. Tunakuomba utulinde. Wale wanaotumia vyombo vya moto wasimamie, maana vyombo hivyo vimetengenezwa na mkono wa mwanadamu. Tunaopita njiani tunakuomba malaika wako nao watusimamie, maana Baba, kupitia wewe tunajua kwamba kila tunaloliomba Baba limekuwa likitimilika na kufanikika katika maisha yetu. Unajua fika tunapokuwa katika madhabahu yako ya neema tunayo mengi ya kuomba, lakini hatuchoki kuiombea nchi yetu ya Tanzania, tukiombea amani, rais wetu anayetutawala na wale wote ambao wamewateua, wale wote tuliowachagua, basi ukawafanye kuwa wenye hekima, busara, amani, lakini wawe ni wenye kuvumilia, maana kutawala kunayo kazi kubwa. Kwa maana hata waliotawala katika Biblia ambao wameandikwa Baba, tunaona walitumia hekima. Wengine kama Suleimani walikuomba hekima, lakini uliwapa mambo yaliyo mengine yaliyokuwa makuu, ikiwa ni hata utajiri ndani ya dunia hii. Basi Baba, tunakuomba uendelee kutukinga na hatari mbalimbali, zikiwa ni hata magonjwa ambayo yameendelea kunyemelea ulimwengu. Baba, tunajua kwamba tunapokuomba kila neno kwako ni amina. Basi tunapoomba haya yote tunaomba yatimilike, na tunapoyaomba basi tunaomba yapitie kwa mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.